Nyumbani kwa.
Jamani, leo niko mtaani kwa dada yangu Jike Shupa. Nimefika kwake, kabla ya kufika kaniambia nisindikize gengeni. Hapa bwana Classic TV nyumbani kwa, tunaenda nyumbani kwake.
Sokoni kakake.
Kwani
Kaka, nataka nazi.
hapa ndo unaponunuaga kila siku.
Ndio kigenge changu hiki kikubwa.
Nilijua unaenda supermarket.
Ah, supermarket mimi nikapata nini Mswahili? Ona kaka. Naomba nikunie nazi. Shilingi ngapi nazi? Nikunie hiyo ndogo hiyo, afu nakuja kuipata, nenda hapo kuchukua nyama. Niweke na pilipili.
Kwani genge liko wapi Jike?
Kigenge changu ndio hapa kikubwa.
Nani hapo panapouza nyama?
Nikunie kabisa nyama pale nachukua. Mimi mambo yangu vigengeni tu. Ila Salehe.
Basi mimi nimefanya nini? Mimi nimefanyeje Dajike?
Sasa hapa tunapitaje Salehe?
Ndo barabara yenu, si ndo miundombinu hiyo?
Tunajua Mama Samia ametuwezesha jamani.
Mitano tena mama.
Mitano kwa mama. Kama kawaida tunampa kula yetu ya ndio. Nenda pale.
Wapi? Pale Mwitane.
Nenda pale.
Sasa tupite mpaka pale. Chata hapa tujike.
Mitano tena kwa mama.
Mitano tena. Kumbe kuna kigenge cha nani?
Ndio kibucha changu hicho.
Kwa hiyo
Leo nimejisikia tu kuja waga kuna kujaga delivery.
Leo kaja mwenyewe. Jamani. Yeah, buchani. Hivi Dajike yako pagi hapa kweli?
We, siko pale.
anaachaje kukopa?
Ndio kibucha changu pambe hichi.
Unaachaje kukopa?
Umeshanekele nyama hapa ndio sehemu ambayo napochukua mimi vitu vyangu.
Vitu vyako.
Ananifanyaga delivery.
Haya.
Hiyo nimeamua kuja hapa.
Akija kwa sababu kwa nini umekuja mwenyewe leo?
Kuna vitu, kuna sehemu mchele naponuaga hapa juu.
Okay.
Kwa nikamwambia na basi nitapata mwenyewe.
Sawa. Kwani kuna watu wangapi kwani kwako? Mbona kinyama fulani tunakula kweli?
Wewe.
Kitatosha hicho Dajike.
Bila mtoto wangu.
Kizi hao. Ah, dakizi sawa.
Dakisi. Asante baby.
Haya, karibu.
Okay.
Haya.
Kwa hapa bado nini?
Nenda kuchukua pale mchele tunaondoka.
Mchele dogo gani?
Mchele pale njia yoyote tunapita. Piteni hapa.
Basi tupite hapa.
Salehe una vituko.
Vituko vya nini? Barabara isema mpaka mkijenga huku itakuwa vizuri.
Wewe chezea Mama Samia wewe. Mama Samia mitano tena.
Sasa mbona sijakuona kwenye kampeni?
Kwenye kampeni nipo mbona? Mimi nipo kwenye kampeni.
Okay. Kumbe na nini? Na kukuna. Kukuna.
Ananikunia kabisa, sio nikifika tu pale napika tu.
Alafu unajua kumbe mwenyewe Dajike mwenyewe unavaa mwenyewe ushungi wako vizuri, unapendeza.
Nikiwa nyumbani nakuwa harat.
Harat. Unajua na mtoto wa Kiyemen. Ndio maana ile maana ya mtoto wa Kiyemen ndio hii.
Mimi ni Hayat.
Hivi ushungi hivyo unavaa ukaenda wapi na wapi? Ndio na mwenyewe unavaa ushungi wako mwenyewe vizuri.
Nikiwa niko nyumbani, nikiwa kama hivi nakuja sokoni.
Sasa hivi unaolewa lini ndoa? Hujapanga?
Bado.
Bado. Kwani mpaka tumalize miaka mingapi ndio unaolewa?
Miaka 70.
Miaka 70. Miaka 70 utakuwa ushakuwa kizee tena.
Hapa lipo shakuwa kizee.
Ah, bado. We, mtoto wa Kiyemen. Kiyemen Yemen. Da. Nimeumisi ule walinazi wako. Nike hivi kwani unapendaga vya nazi nazi? Yaani unapenda sana vya nazi nazi?
Mimi ni Mzanzibar. Si nikwambie vipi? Yaani mimi ni wenyewe wanasemaje? Ni mtu wa pwani.
Mtu wa pwani. Watu wa pwani na vitu vya nazi nazi. Unajua hata mimi mwenyewe mimi mpwani.
Mpwani eh? Basi haya inshallah tenda pale huko.
Na umechelewa kupika lakini. Au cha usiku hiki?
Hiki cha usiku asubuhi tushapata chai yetu nzito.
We.
Hiyo chai nzuri, hiyo chai inaitwa chai ya kizi.
Chai ya kizi.
Au chai ya baiti.
Night Star. Hapo je kama siala, unajue mnaenda mwaka nao huko.
Alafu mimi baiti sio mtu wangu, baiti mtoto wangu kule.
Mtoto wako kule wa kwanza.
Mtoto wangu tunamsupport.
Au mtoto wako kule unamsupport? Okay. Unajua moyo wako wa kusupport vijana.
Sasa shida zangu.
Unasupport vijana.
Niweke na pilipili mpenzi.
Haikuwa na pilipili Dajike.
Vipilipili vya kutupia.
Umeviona lakini genge la Jike Shupa umeliona wanalokuja?
Kigenge changu siendi supermarket, siendi wapi? Kigenge changu hapa, kila kitu tutamalizia hapa hapa.
Nyanya.
Vinyanya bibi, vindimu bibi, vidagaa. Kila kitu hapa kigenge changu. Vidagaa.
Vidagaa hamisi hivi. Hivi kumenya hiyo yenyewe tu kukuna shilingi ngapi?
Kukuna mimi hapo nampa 1500 kwenye kila kitu. Nachukua na nazi.
Na zingapi zinakuwa?
Hiyo sasa mimi nazi naenda tu kupikia ubwabwa wenyewe sio mwingi.
Okay.
Namba na pilipili mpenzi.
Na pilipili za kuwasha. Mchele unachukua wapi?
Mchele pale dukani.
Duka lile kule.
Sawa? Eh? Haya, twendeni.
Bajike. Sasa mtoto wako wa kulea Baiti, si ange ungemwagiza akaja?
Baiti, ama Baiti yule ni hataki kupata tabu mtoto wangu.
Okay. Sema nakujua roho yako kwa kusaidia tu vijana wasipate shida na matatizo.
Matatizo madogo madogo.
Uko vizuri. Hivi Jike upendi kwenda kula na nilie? Yaani utoke sijui mahotelini kula, unapenda upike mwenyewe.
Yaani binafsi napenda mimi chakula nipike mwenyewe. Yaani bora nikae na njaa. Najua nitaenda kula hotelini, leo itaniuma.
Lakini upike mwenyewe. Hela nyingi unazotoa.
Sio hela nyingi, chakula kitakuwa kibovu. Mimi naweza kula chakula hata 300,000, 400,000.
Ah.
Lakini chakula tu kiwe kizuri.
Mchele hapa. Kalala anasinzia.
Dukani.
Ah.
Mdogo wangu mambo. Naomba ule mchele wa 3,000 ule, naomba nusu kilo moja.
Kilo moja. Kilo moja ubwabu huo.
Tena kwa Mama Samia. Miundombinu kwamba hiyo mnavyoiona jamani, mabarabara kama hayo. Mama mitano tena tunakupa. Yaani Oktoba tunatiki kama kawaida.
Mama. Jike ndo unakaa wapi kwanza?
Mimi nakaa ghorofa hili.
Ile gorofa ile. Umeliona gorofa lake? Eh? Nimetembea. Yaani kwanza tu fika tu kwenye nyumba mpya ya Jike Shupa.
Barabara ndio inapita.
Nimezururishwa gengeni. Mpaka nilifika hapa hata siamini. Geti kwani sio na remote?
Mlingo wa pili huyu.
Na kweli wamefanana kila kitu.
Kila kitu.
Umemfungia mtoto. Kwa nini umemfungia mtoto?
Kama mtoto. Karibuni jamani. Karibu sana.
Jamani. Nimechoka na kuchoka.
Hoi. Pita.
Washapatia hapo. Nimechoka. Aliki. Huo ubao. Huo ubao hapo kwenye ukuta.
So unajua sio shida zangu.
Hii ni chingapi hizi? Hii mpya hii.
Inchi 80.
Unapa kumeka kama Yemen, Omani si Omani.
Si unajua tena mimi mtoto wa Kiyemen.
Kwanza chaji tunaweka wapi?
Chaji ni hapa mpenzi.
Kwa hapa Jike hivi vyumba vingapi huko? Eti. Humu vyumba vingapi?
Viwili mpenzi.
Pakali pazuri. Kwa hapo unalipa shilingi ngapi kodi?
900,000.
900,000. Miezi mingapi?
Miezi 9.
900,000 miezi 9.
Piga mahesabu.
900,000 mara miezi 9 ni milioni ngapi hiyo jamani? 90 au 9?
Unapata hapo
Miezi 9 milioni 9. Kwa hiyo hapo ni milioni 8.
milioni 8 kasoro miezi 6.
Njoo basi nione huko.
Wapi uone jamani, uko machumbani bwana.
Njoo nionyeshe.
Na chumbani hapana. Chumbani hapana Salehe.
Mtoto kalala. Jengine kwa hiyo mpaka vitu vya chumbani.
Machumbani sasa huku chooni mpenzi.
Huku ni wapi? Huku napo
Huku master bedroom yangu.
master bedroom.
Huku.
Bariki, nawe bwana unakuwaga mbishi.
Sitaki. Mkaa pale. Wewe umekuja kunioji mimi, uje kwenye chumba changu.
Basi naomba kumhoji mtoto.
Kuna mtoto wa mtu mka, sitaki. Kaa hapo. Kuna mwanaume.
Leo basi tuje huku.
Huku jikoni kuache jamani Salehe, sitaka nikupikie.
Ndio, anza basi kupika. Leo si changi wala sitoi donation.
We.
Nilipa ulipolizururusha kule.
We, donation hapa da Salehe.
Hapa hamna donation wala donation.
Kama kawaida Salehe donation. Donation.
Alafu unaonekana ndio ulikuwa umetoka kuamka.
Pish. Haya, menya nyanya hapo.
Sasa lete basi nikumenyee.
We, yaani hapo nimenya nyanya, vitunguu saumu.
Mambo yaende. Ukitaka ule, alafu unafanya kila kitu ndugu yangu.
Hakuna shida. Yaani kama anafanya kila kitu tu bila done, mbona fresh?
Oh. Ewe. We, hata kiftaro ndugu yangu.
Ah, umetumiza buchani, gengeni, umenipeleka kule. Kutoa pesa nini nimechanganyikiwa.
Kidonesho hata kiftaro.
Done hapa hamna. Done nimekusindikiza, nipe nyanya nimenye, nipe yani kila hamna shida.
Ah.
Hii kitu hapa pazuri kuliko pale kwa mwanzo.
Kwa mlingo.
Sijui.
Wewe kwa mlingo wewe pazuri.
Hapa lakini pazuri. Kwani hizi sofa set hizi shilingi ngapi?
Nilichukua kadeko hizo.
Milioni ngapi?
Ulizia kadeko shilingi ngapi? Hizi sofa utaulizia bei yake utaambiwa.
Sema na meza hapa kazuri. Baiti.
Maiti kile nakaa hapa.
Sikaja kutembea.
Hayupo.
Huku taa. Huku ndo unanika nguo. Fanya basi lete nyanya nikumenyee. Mimi unapotaka leo nataka. Leo unapotaka nataka. Hivyo losheni siku hizi uzi.
Inauza. Kaa hapa menya nyanya. Njoo njoo njoo. We, uli hivi hivi bila kufanya kazi.
Lete. Hakuna tatizo, siku menya nyanya tu.
Hey, sio shida zangu.
Sasa basi nitamwaga maji.
Kaa chini hapo we.
Nisimame kwa pale.
Kaa simama kaa hapo mwenyewe nakuja kukaa hapo chini. Ndugu yangu.
Jamani. Jike.
Oh.
Hivi. Hivi wewe ni timu Alikiba damu?
Mimi sina timu jamani. Mimi Diamond
Mbona unaonekana kama unampenda Alikiba sana?
hapa sina timu.
Eti.
Sina timu mimi.
Una nini?
Sina timu.
Bora tu itoe sauti mpaka mwisho. Jike.
Oh.
Kwani kizi uko wapi?
Kizi. Wow. Kizi anampenda babake. Hey, mwambie kitu.
Hataki kukaa kuna wewe.
Hey.
Hivi Jike, unajua sasa hivi wasanii wengi wamekuwa kama wanakuwa kama wanafuata dini zaidi. Wengine wanakuwa wanaokoka, wengine wanakuwa Waislamu zaidi.
Bluetooth mode. Mute.
Daike, nyanya zako tayari bwana hizi.
Oh, tayari. Ah, maana ndo.
Uko wapi uko huko?
Ni kwa kuchumbani ndio kubadilisha hiki kimtandio changu, kimtandio changu cha uchokozi hiki.
Ah, njoo tupike. Kimefanyaje kimtandio?
Kisije kikaanguka bweke. Yake kama mambo kiketa tafrani kwenye nani.
Ndio na kigauni tena.
Mimi na kigauni ndugu yangu. Sio shida zangu.
Haya, leo hapa nishatengeneza nyanya kwa hapa nasubiria msosi manje kama kawaida.
Ila sasa leo napenda kuninaniliu.
Tufanyeje?
Yaani kunipelekesha pelekesha.
Hamna, simekuja kukutembelea.
Karibu hapa ndo nyumbani kwangu Salehe kwa Dajike.
Nimepaona. Hivi makochi ya shilingi ngapi?
Ah, makochi ni leo kadeko na mume wa mtu si nikwambiaga.
Sema mapazi yako pia mazuri.
Yote no, mimi vitu vyangu vingi nanunua kwa Deko.
Vitu vyako wewe COG, vitu unapenda vitu vizuri vizuri.
OG. Mimi kwa yaani ukiingia kwangu huwezi kukutana na watoto wa machokola huku tunafanana, no, tofauti.
Hapo siku hizi kumekuwa tofauti kwako ujue.
Kwa nini?
Basi tusija kuzoea hivi, yani pako kimya.
Hakuna, si unajua tena ukiwa unaishi na mtu.
Kwa sasa hivi umeachana, basi ufunge tu ndoa.
Ah, bado. Bado.
Hivi Jike unakasirikaga?
Mimi kwa kweli, yaani ukiona mpaka nimekasirika unajua nimekasirika kweli. Mimi huwaga sipendagi kukasirika. Yaani ukinikasirika unajua umenikwaza sana yani. Yaani umenikwaza. Yaani mimi napenda sana kucheka. Yaani mimi muda wote maana yaani napenda kucheka.
Okay. Haya basi kapike basi tuje kula.
Ndugu yangu, ushaanza. Sitaki mambo ya kupelekeshwa.
Kupelekeshwa nini?
Kupelekeshwa sitaki.
Kapike, nishamenya nyanya, nimekutokea sokoni hapa leo, yani kama hutaki kunipa ubwabwa basi nitakuwa na sababu zako.
Nitakupakulia hapo kiubwabwa chako ule, sema nikupakulie kibwabwa chako. Mboga nishapika. Nipika kirosti cha kuku na bwabwa wa nazi.
Kwa nyanya ya nini? Ya kachumbari?
Nyanya vile vya kutupia. Nyanya si tayari ushaiva, nishamna ile vile nishapitia kwenye nili ulizokata.
Ah. Haya, kwa hiyo nyama tulivyotoka sasa hivi ndio ishaiva.
Kila kitu tayari ndugu yangu. Hapo shindo wewe. Sasa mimi nipe jiko. Mwarabu mimi wa Yemen nipe jiko.
Okay.
Kumbe huku kuna ukuta.
Huku sehemu ya kuanika nguo zangu.
Huku eh.
Eh. Alafu Salehe, sijui kwanza kuna kitu. Twende njoo kunisaidia. Njoo njoo njoo.
Nini?
Njoo nisaidie kuanua nguo.
Jike. Basi mimi ndio shida hii yani kuja kwako.
Ah ah.
Hicho ndio kitu kinachoniboa mimi.
Salehe samahani. Njoo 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 njoo. Njoo nisaidie kuanua hizi nguo za mtoto.
Yaani ni bali tu upate sababu.
Anua hizi nguo. Anua hizi nguo.
Hizi zipi wapi mpaka wapi?
Anua hizi zote hizi.
Jike. Hizi za nani? Za Kizi.
Nimekwambia anua bwana, mbona maswali mengi?
Haya. Nafanyaje sasa?
Eh?
Mbona vibanio vimebana?
Zianua na ukunje. Mbona jamani Salehe?
Vibanio vimebana.
Unaambiwa mgeni akija mwenyeji apone.
Mgeni njoo, mwenyeji apone.
Mwenyeji apone.
Kumbe ndo hii. Ila wewe jike.
Ziweke vizuri. Kama hazijakauka ziache.
Mbona sijaona nani ile? Sijaona uki nani mkorogo lotion hujatengeneza.
Mko natengeneza kama kawaida. Basi zianike, zitakuwa hazijakauka zianike vizuri.
Afu kweli haijakauka. Hii hapa haijakauka. Kwani nani kafua?
Kafua dada.
Ah.
Basi kama hazijakauka twende ndani nikakupe kazi nyingine.
Kwa jike nani kazi nyingine tena?
Humo ndani ni kazi. We, ndugu yangu utakuwa babangu wa bure. Twende ndani.
Njoo kwanza huku wapi?
Bwana huko wapi? Mbona mbea? Jamani jamani, Salehe.
Hakuna nani?
Nifuate mimi hapa.
Hamna varanda
Baranda na nini?
ambao unakaa unatulia juu kabisa kule.
Eh, ipo huko juu napata upepo. Nikitoka hapa nikishakula naenda huko juu napata upepo.
Unaenda? Twende basi.
Eh, sitaki kupandisha ngazi. Lift zimekufa hapo.
Njoo angalie kuna ngazi kweli ujue.
Ah, lift zimekufa hapo.
Njoo angalie kuna ngazi kweli.
Jamani lift imekufa, umeme hamna.
Njoo angalie kuna ngazi kweli. Kwa nini ghorofa lako nani ngapi?
Eh. Ziko hebu Salehe, hebu acha umbea jamani, twende ndani. Eh.
Hii hapo una muda gani tokea uhamie lakini? Eh? Toka uhamie hapo una siku ngapi?
Na miezi kama 5 hivi.
Sawa. Unajua jike mimi naye tutapiga story nyingi sana. Leo nimekuja tu kutembea nyumba yako mpya uliohamia. Basi.
Sisi nikupakulie chakula kwa ule.
Sawa.
Njoo huko Salehe.
Ngoja tupakue. Basi. Okay. Kumbe hii ni rice cooker.
Eh.
Unajua ulipokuwa unaliandaa pale ilikuwa sikujua ujue.
Huu ni ubwabwa.
Nilikuwa nasema mboga tu bobwa saa ngapi?
Ubwabwa tayari hapa. Kwa nikupakulia hapa chakula.
Hayo si ndo maneno sasa. Ile kuna siku nimekuja hujanipa ubwabwa. Watu wakasema kapatikana leo. Hebu ule umepika nini na nini?
Kule kuna kijirosti cha kuku.
Kijirosti cha kuku. Ile nyama tumeifanyia nini?
Si ndio kirosti cha kuku?
Ila jike. Haya, nasubiria ubwabwa usije ukanipigia na mwiko.
Sio shida zangu.
Najua vizuri kwa hizo shida zako.
Salehe, mboga nakuwekea humu kila kitu.
Weka kila kitu umo umo.
Haya. Iko kirosti. Rosti.
Hivi jike sasa hivi hutaki kumuongezea kisi mtoto wake?
Hapa lipo na mimba nyingine.
Mdogo wake kizi. Kweli? Baba wewe au?
Eh, Montelego, Baba Kizi.
Wewe na Montelego siku hizi hayupo. Kapoa. Sasa mimi napenda vyakula kwa pamoja.
Kwa pamoja tunakuwa wote pamoja, haina shida.
Sawa.
Haina shida.
Hamna shida, tutakula wote pamoja.
Njoo naye mimi yani nikuweke maji kunawa. Umekuwa nani? Yaani wewe unanipa raha au? Ukikuwa unanipa raha sawa. Kaa naye kule.
Mpaka nikila ubwabwa leo.
Wewe nawa kule.
Mpaka nimejuta. Jike kiboko. Mimi ndo maana napendaga kuja kwako.
Unanicheke. Kaka, unanichekesha hadi nikupe chakula, nikupe nini? He, mpaka na maji ya kunawa nikuwekee, unanipa raha wewe. Umekuwa nani?
Nataka niondoke niwahi sasa.
Ah ah. Osha osha osha.
Nataka niondoke niwahi. Si niko mimi leo nilichotaka mimi nataka.
Eh, unachotaka na mimi nataka hivyo hivyo.
Sokoni tumeenda, nguo nimeinua, vyombo
Sasa hapo leo umekula chakula kihalali.
sawa, hakuna shida, sahani yako hii hapa nyeupe.
Okay, asante.
Haya.
Thank you. Haya mambo ndo nayataka.
Maji sasa ya kunywa.
Haya maji hakuna babu we. Kanunue huko sitaki.
Maji pia hamna.
Usinichoshe. Maji friji paka chumbani huko. Sasa leo usinichoshe. Eh?
Maji si haya hapa.
Usinichoshe, sasa leo usinichoshe.
Glasi kwa yaani mimi nitakula ni hapa maji nikanywe nje kweli.
Hey. Yaani sasa leo siku nyingine utakuwa, yaani ukinipigia simu utakuwa sikualiki hapa nyumbani kwangu.
Sasa ni hapa ndio napiga simu ya.
Sitaki. Hey, sifungui mlango, najua. Sifungui mlango. Yaani Salehe na mauzi kama nini yani. Unanijazia tu mimi mbu.
Mimi sitakaga ikae, nataka nikae tu mimi na mtoto wangu wawili tu tutulie ndani tupige story tumalize.
Sasa Dajike, tunafanyaje?
No?
Mimi naondoka.
Haya, karibu. Vipi, umeenjoy?
Sana.
Niko hapa kwangu, niko ndo hapa ndugu yangu. Hapa ndo kwa Dajike. Jike Shupa ndo ule pale. Karibu, unapaonaje?
Pazuri Dajike, picha hii hapa naikumbuka, ilikuwa ya birthday. Mimi nikushukuru kwa muda wako, nimekula, nimeenjoy.
Okay.
Ukihama hapo ukihamia kwingine pia nakuja.
Sasa shida zangu mimi.
Nikutakie siku njema, tutaonana kama kawaida status.
Ah, okay, karibu. Karibu Saleh jamani. Huyu Saleh tunatoka naye mbali sana jamani. Ila wewe unataka nipe mihela.
Watu wametoka mbali kweli.
Ah, karibu sana.
Asante.
Nyumbani kwa.